Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto mrembo kutokea hapa hapa Tanzania. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli baada ya mashabiki zake Hamisa bwana kuwa amekuja hapa na kusema Hamisa ni moja kati ya wadada ambao wanafanya kazi kweli kweli na anaheshimu sana kazi anapokuwa kazini. Mdada ambaye anafanya kazi kweli kweli, lakini pia anaheshimu sana kazi anapokuwa kazini. Na hapa wamekuja na kuandika kwamba yani Hamisa anafanya kubadilisha nguo na makeup na kuhudhuria brandi zake zote anazozipresent, kwamba kwenye kila brand ambayo anaenda basi anabadilisha nguo, anabadilisha makeup na kila kitu. Anasema sasa hivi akianza na Tigo, baadaye anaenda Prima na akimalizia na Coditech, pote nguo nyingine, makeup nyingine, nywele nyingine na kila kitu kingine. Anasema kwamba it's nyota and the work ethics for me. Anasema kwamba siku zote Hamisa yuko booked, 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 booked. Sasa watu hapa wanasema kwamba baadhi ya watu Hamisa sasa anapoanza kujispoil, anapoanza kula pesa zake, anapoanza kula raha za dunia, watu wanakuwa wanajisahaulisha kwamba kuna kipindi alikuwa anafanya kazi, kuna kipindi alikuwa anatafuta pesa, kuna kipindi alikuwa anatafuta hela. Watu hilo wanajisahaulisha, wanaanza kusema hivi Hamisa, Hamisa vile, Hamisa sijui nini, Hamisa hivi, ambako huyu hapa anasema kwamba there are ambassadors and then there are their ambassadors. There are ambassadors and then there are their ambassadors. Huyu akaja akasema kwamba yes I saw her jana, she is very very cute. Kwamba bwana huyu hapa anasema alimuona jana Hamisa na kiukweli she is so beautiful. Yakaja akasema kwamba na anavo ametisha na pochi zake sasa hivi ni moto kweli kweli. Yakaja akasema kwamba huwezi kuwa chawa alafu ulambe diri la hivi. Anasema mastaa wajitambue. Phew. So huyu hapa anasema huwezi kuwa chawa alafu karamba madiri kama ambayo analamba Hamisa Mobetto. Lakini hapa ameandika chawa wa chama fulani. So anasema eti huwezi kuwa chawa wa chama alafu urambe diri la hivi. Mastaa wajitambue. Huyu akaja akasema kwamba huyu ni dada wa Ronaldo. Huyu ni dada wa Ronaldo. Anajiita Sandra Angel. Anajiita Amina, akaja akaweka emoji ya moto. Akaja akasema na hizo nywele nazo anabadilisha pia. Akaja akasema pia kwamba wacha kuwa mpweke, njoo upate mahusiano serious na ya kweli na ya uhakika. Akaja akasema pia kwamba na nywele pia anabadilisha. So watu wanahoja hapa kwamba kama anabadilisha kwenye kila sekta ambayo, kwenye kila brand ambayo anaenda, vipi nywele pia anabadilisha au la? Nywele pia anabadilisha au la? Au mwingine pia akaja akasema kwamba anajitahidi kwa kweli, Mungu azidi kumbariki zaidi na zaidi. Huyu akaja akasema kwamba kipenzi changu Hamisa Mobetto, anajiita Amina Nasibo. Huyu akaja akasema kwa kweli kabisa, yani nakapenda sana akakatoto kwa kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba work hard siku zote, wagi nalipa, fanya kazi kwa juhudi, lazima mtu upate pesa. Anajiita Mary Ferrick. Vaireti Gospel kaja akasema, ni Vaireti Gaspar kaja akasema maana halisi ya balozi, kaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema ila watu jamani, mkimpenda mtu mnamsifia kweli kweli. Akasema pia kwamba anajiita Andrew akaja akasema kivutio cha taifa Hamisa Mobetto, beauty with the brains. Kwamba bwana Hamisa ni mzuri alafu akili ipo. Sio nakuwa mzuri wa hovyo hovyo, mzuri alafu akili ipo. Kwa sababu kwamba yani nampendaga huyu dada kiboko ya vijuso wote mjini. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa ni mmoja tu Tanzania hii, kaweka emoji ya love. Kwa sababu kwamba dada mrembo sana huyo. Huyu akaja akasema booked booked. Kwa sababu kwamba akianza kula pesa zake kuna watu wanaanza anza midomo. Alikuwa anadanga mara sijui nini. Wanashindwa kutambua kwamba Hamisa kipindi ana haso kwa anapambana kweli kweli. Unaona bwana, kwenye mihangaiko yake huko na kule na nini.
Kama ambavyo tunamuona. Huyu akaja akasema kiukweli mimi waga nashikwa butwa nikisikia kauli kama hizo za kwamba Hamisa anadanga wakati mtoto kila siku yuko kwenye mabanda huko anafanya kazi, anafanyia kazi makampuni na vitu kama hivyo. Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba kwa kweli, kwa sababu kwamba una akili sana wewe, kwa sababu kwamba nyota ya Kalumekenge anasema hivi, yule Kevin aliishiaga wapi au alikuta mtera nini? Eti jamani kwamba Hamisa Mobetto sawa, ana kila kitu na nini, anajituma sawa, anasema lakini ana nyota ya Kalumekenge. Anasema hivi, yule Kevin aliishiaga wapi au alikuta mtera nini? Yaani mtera manake haya bwana, bwawa na mtera au haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani Kevin ndo mwanaume peke yake? Huyu akaja akasema simpendi Hamisa Mobetto. Watu hapa wanaandika vitu vya ajabu jamani, kwa sababu kwamba kipato hakijifichi mama, kwa sababu kwamba hakuna mwanamke ambaye hanuki. Kwa sababu huyu hapa amesema eti simpendi Hamisa Mobetto kwa sababu ananuka sijui nini nini, unajua zile mambo ya kijingajinga. So huyu hapa anasema hakuna mwanamke ambaye hanuki, kozi moja kati ya kazi. Haya bwana, ngoja niachane na hizi comment kwa sababu huyu naye ametetea, lakini du. Haya bwana, anasema kwamba anasemaje huyo? Akaja akasema kwamba waliokuwa wanamdharau Hamisa Mobetto sasa hivi sijui wanamwangalia vipi. Anasema Mungu huyu mwacheni tu. Akaja akasema pia kwamba huyu dada huwa ananikumbusha kwamba kuwa single mother sio kufa. Manake wale masingle mother wale wanachukua point hapa chap chap. Kwamba bwana Hamisa Mobetto ni moja kati ya miongoni mwa watu ambao wanawa inspire masingle mother kwamba we can do this, we can do that. Naona bwana kwamba tukafanya hili, tukafanya lile. Haijalishi tuko sisi peke yetu, tunalea watoto peke yetu, lakini tunaweza tukafanya hili, tunaweza tukafanya lile na maisha yakaenda safi kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba wengine wako busy na SSMU. Eti SSMU. Yakaja akasema pia kwamba akianza kujispoil Dubai wanaanza kusema oh, wanadanga, wanajisahaulisha kuhusu hizi siku za kazi anazozifanya. Kwamba bwana akianza kula bata wanajisahaulisha, kwa sababu kwamba akianza kula pesa zake kuna watu wanaanza midomo na kusema oh, anadanga na vitu kama hivyo. Akaja akasema kwamba booked, booked. Kwamba bwana Hamisa Mobetto siku zote nafasi zimejaa kwake kwa sababu misheni nyingi kweli kweli ambazo anatakiwa kuzifanya.
Our hearts